Jambo la kwanza katika uzinduzi wa leo, umetembelea wagonjwa. Hiyo ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu anapotembelea mgonjwa ana malipo makubwa anayoyapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, mmetoa damu. Mmetoa damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wagonjwa. Mmeiunga mkono serikali yetu ya Kahama. Ni jambo ambalo serikali mara kwa mara inatuomba sana wananchi tuchangie damu kwa ajili ya wenzetu ambao wanahitaji damu, wako hospitalini wamelazwa. Mmefanya jambo kubwa sana, Mungu awalipeni kila la kheri, awafanyieni wepesi katika shughuli zenu, na nina imani kwa jambo hili mlilofanya malipo yake mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili ni kueleza tu kwa kifupi kwamba kwa nini Mheshimiwa Mufti jambo hili amelitilia mkazo la JUVIKIBA, Jumuiya ya Vijana BAKWATA, kwa sababu vijana ndio viongozi wetu wa kesho. Vijana wakikaa imara, hata pia watu wazima watakaa imara. Vijana wakishirikishwa kwenye utawala na uongozi, mambo yataenda vizuri. Hata kwenye familia yako, kama usipowashirikisha vijana usitarajie kufaulu, lazima utaanguka tu. Ukitaka kufaulu, washirikishe vijana.
Kwa kweli jambo mliolifanya hili, vijana ongeleni sana, Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri. Kwa sababu nimesema hivyo, naenda kwa mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, amenimegulia pale, nilitaka kusema mimi, lakini lazima nipite pale pale. Kwa shughuli mlioifanya ya kutoa damu, hiyo damu mliotoa wamepewa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale hakuna ubaguzi. Damu itakwenda kwa mtu yoyote, ana dini hana dini, ni lazima huyo mtu apewe ili maisha yake yazidi kuendelea. Ina maana sadaka mlioitoa hii, ndugu zangu vijana, viongozi wa dini, hili jambo litafanikisha kwa sababu mmetoa kafara kubwa. Hili jambo litafanikisha, mmeanzia vizuri, mmetoa kafara kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jambo hili Mwenyezi Mungu atalitia nguvu zaidi.
Kwa majina naitwa Abdallah Suleiman Kapesuke, ni Imamu Masjid Rahmani hapa Mhongolo. Leo hii tunayo maadhimisho ya uzinduzi wa Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu BAKWATA, ambapo dhamira yetu na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunajitoa kwa lengo la kuisaidia jamii. Tunatambua tunayo changamoto kubwa hasa hospitali yetu ya wilaya ya uhaba wa damu salama. Ndugu zetu wanaopata ajali, kina mama wanaojifungua wanakuwa na changamoto kubwa ya uhitaji wa damu. Tukasema kama vijana tuna kila namna katika siku yetu ya uzinduzi ya jumuiya ya vijana tujitoe katika mambo ya kijamii. Tunashukuru Mungu, asubuhi tulikuwa hospitali ya wilaya, tumewasaidia wagonjwa, tumewaombea Mungu, tumewapa chochote. Na baada ya kutoka huko basi hivi sasa tunaendelea hapa zoezi msikitini la uchangiaji wa damu. Na sisi kama vijana tumejitokeza kwa wingi, wazee pia wametuunga mkono katika hili, na kina mama pia tunao wanachangia damu katika mawanja haya. Kwa tunatoa wito, hatuishii tu leo, sisi dhamira yetu ni kwenda kuigusa jamii inayotuzunguka.
Mimi naitwa Mzee Abedi Mbeshi, ni mjumbe wa kamati ya Msikiti Rahmani Mhongolo. Nimekuja mahala hapa kwa ajili ya kushirikiana na wengine wenzangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu uchangiaji wa damu salama mahala hapa. Kilichonivuta mpaka nifikie mahala pa kuja kuchangia damu hii ni baada ya Imamu kuwa ametutangazia kwamba moja ya sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashirikiana na kazi za kijamii pamoja na kuchangia vitu kama hivi. Jana wameondoka, walitibu wakaenda mpaka hospitalini wakafanya usafi kisha wakarudi. Sasa hivi tunaendelea zoezi la uchangiaji wa damu ili kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni zoezi la hiari ambalo kwa mtu yoyote yule mwenye huruma na watu anaona kwamba hospitalini kwetu kuna mapungufu ya damu na kwamba inatokea tumepata ajali na mama anajifungua damu zinapungua zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ni hiari yake aje atoe hapa damu ili iweze kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaweza wakapatwa na matatizo kama hayo.
Jina naitwa Sharifu Saidi Katala, ni mkazi wa mtaa wa Mhongolo, kata ya Mhongolo. Zoezi hili limekuwa ni zoezi zuri, binafsi nimeguswa kwa sababu nipo tayari kwa ajili ya kusaidia jamii, hasa pale ambapo kunakuwa kuna uhitaji, mtu kapata ajali, wakina mama kujifungua, kwa hiyo kuna changamoto ya upungufu wa damu. Kwa hiyo nimeguswa kama mwanajamii kusaidia wanajamii wenzangu pale ambapo napokuwa nina uhitaji, basi na mimi niwe sehemu ya kuwasaidia.
Naitwa Eva Constantine, ni mgonjwa, mwanangu anaumwa. Kwa kweli tunashukuruni sana kwa msaada wenu mlioweza kutusaidia na pia kwa kuweza kutuombea. Msaada wa hospitali uko vizuri, tulifika tukapokelewa, tumehudumiwa na watoto wetu wanaweza kuendelea vizuri.